Ulinifanya nikawa kitu, na ndio leo hii nimesema nataka kusema kama we ni baba yangu. Ulinipea nafasi nikapata nomination, na kwanza nataka kusema asante ukiwa hapo baba. Nimesema asante kwa vile umekuja Makueni. Hakika kama ungekuja singeridhika. Unafanya mengi sana, kama ningejua kama si baba, walemavu wengine hatungeingia kwa kazi. Tuliingia walemavu wengi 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 sana kwa kazi ya baba. Asante baba, na Mungu akuonekanie neema. Baba, chenye nasema leo hii ni kusema wewe unasema katiba ni kusingizia katiba itiliwe maanani. Kama unavyosema hii 5% ya walemavu. Wengine wanafanya ndio, lakini baba vile anasema wewe unazingatia sana sana katiba. Kwa hivyo baba, nasema wewe kuja kabisa, kuja kabisa, nafasi yako iko, hatutajua kila kitu utatilia maanani baba. Kwa nini nimwite baba? Baba, nitazidi kukuita baba manake niliona wewe. Na Makueni hatuna ubaguzi na wewe. Na tutakushika mkono na tutatembea na wewe. Chenye tunasema Makueni walemavu walifaidika sana na uongozi wako. Ijapokuwa hatukuingia lakini tulifaidika sana. Na vile ulisema ulitimiza. Makofi kwake. Ulituambia tusiongope, hatukuongopa. Tulienda mbamba kwa mbamba na wewe na ukatuonekania. Baba, chenye twasema leo ni utamke leo, uko njiani unakuja, tukungoje. Baba, tulikusikiza jana ukiwa kwa media. Baba, tamuka leo tukusikie.
Asante.
Na ni hayo tu, utakapotamuka na sisi tutakuwa tayari. Asante sana baba.
Halo. Halo. Otu mukunia kwa viachende. Baba, in our midst we have the chair lady, national chair lady wa maendeleo ya wanawake, Madam Rahab. Simuiti kuongea, but it is also good to recognize our mothers. She is the leader of all our mothers. She comes from Yatta. She is one of us and she's in our midst. She's in our midst. Tumpigie makofi Mama Rahab.